Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kukutana leo. Lakini pili, niwashukuru sana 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 wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Miyuji kwa kuniamini na kunikabidhi kijiti hiki na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Tuna changamoto ya mashule sasa ile eneo la Matias pamoja na Miyuji proper. Tutahakikisha miaka 5 ijayo tunatatua hili tatizo, lakini tutaongeza madarasa kwenye shule ya msingi Mpamaa na kujenga nyumba za walimu kwenye shule ya msingi Mpamaa. Tutahakikisha kwamba kwenye miaka 5 ijayo tunajenga shule ya sekondari hapa Miyuji. Tuna changamoto kubwa kwamba wanafunzi wetu hawana shule ya sekondari upande huu wa Matias. Tutahakikisha tunapata shule ya sekondari na tutafanikisha hilo kwa sababu tuna eneo ambalo tayari tumeshalipata kwa Mzee Mwiru pale. Tunamalizia mazungumzo, tuchukue tuanze ujenzi haraka sana. Lakini vile vile tuna changamoto za walimu wetu wanaohamishiwa hapa, hawana makazi. Tutajenga shule, tutajenga nyumba za walimu wetu hususan kwenye shule ya Mpamaa, Mlimwa C pamoja na shule ya hizi mpya ambazo tutakazozijenga. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto kubwa sana ya barabara zetu. Tumeona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini kuna ujenzi wa barabara. Tutahakikisha ni barabara zetu zinajengwa. Mojawapo ni barabara ambayo inatoka kwa Mohamed mpaka Mpamaa. Barabara hii ni barabara yetu ya uchumi. Kwa haraka sana, wakati wa mvua, ndugu mgeni rasmi, kufika hapa ni changamoto. Katika wakati wa uongozi wangu nitahakikisha barabara inajengwa. Tena sio inajengwa, barabara ya kisasa yenye taa pamoja na side payment ambao watu watembeaji wa miguu watatembea kwa amani na usalama, kwa sababu tuna changamoto za bodaboda. Bodaboda itakuwa na eneo la kutembea, lakini watembeaji kwa miguu watatembea kwa amani na taa zitakuwa usiku. Taa zenye mwanga, taa zenye mwanga.